Mimi kwa jina naitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa wajasiriamali wadogo Tanzania maarufu kama WAMACHINGA, lakini ni mwenyekiti wa WAMACHINGA katika eneo la Kariakoo. Ni tukio la kesho ni tukio la kikatiba, ni la haki ya kimsingi ya kila Mtanzania kwenda kuchagua kiongozi anayemtaka. Na sisi pia tumewaita ndugu waandishi wa habari kuungana na Watanzania wenzetu wote nchi nzima kama makundi maalum kama WAMACHINGA kwenda kesho kuhakikisha tunaenda kupiga kura na Watanzania wenzetu. Na hili ni jambo la msingi sana kwetu. Lakini pia kumekuwa na maneno kadhaa. Kuna watu wamekuwa wakitusemea kwenye mitandao, sijui machinga, sijui nani. Sisi WAMACHINGA tumeungana nchi nzima kuhakikisha kwamba tunaenda kutekeleza adhima ya kikatiba kesho tarehe 29 kwenda kupiga kura. Na leo ni waombe wafanyabiashara wote machinga, kesho tarehe 29 asubuhi na mapema wote tuamke, twende kwenye vituo vyetu tulikojiandikisha, twende tukatimize azima ya kikatiba. Nchi yetu inaongozwa kwa katiba, sheria, taratibu na kanuni. Lakini pia hatujawahi kuona nchi ambayo inakwenda bila kiongozi. Kwa hiyo lazima kesho twende tukafanye uchaguzi ulio huru na haki. Na sisi hatuhitaji kusemewa na mtu mwingine yoyote. Sisi tulioko huku mbele ndio tunayosema, sisi ndio WAMACHINGA. Tunasema kesho tukiamka asubuhi tunaenda kupiga kura. Lakini lazima tuelewe kwamba kuna watu wanasema maneno ya hapa na pale. Kwa mfano ukimzungumzia machinga, maisha yake yako barabarani. Unawazaje kama kesho barabara zitafungwa na kesho kutwa huyu mfanyabiashara ataenda kufanya biashara wapi? Kwa hiyo sisi tuna uhakika uchaguzi wa kesho tunaenda kupiga kura, na tumekubaliana WAMACHINGA nchi nzima tumekubaliana kesho na mapema tunaenda kumaliza, tunaenda kupiga kura kuhakikisha tunatimiza azima ya kikatiba.
Na Moto Yusuf, mwenyekiti wa wafanyabiashara katika mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya leo tumewaita hapa ofisini kwetu kwa ajili ya kujenga hamasa kwa sisi wafanyabiashara ndogo ndogo mkoa wa Dar es Salaam, kuanzia pale Kariakoo, Mwenge, Kigamboni, Mbagala, Temeke, Kinondoni na masoko yote katika mkoa wa Dar es Salaam. Kesho tarehe 29 mwezi wa 10 2025 ni siku ya uchaguzi. Ninawaomba kuwaalika na kuwahamasisha wafanyabiashara ndogo ndogo wote katika mkoa wa Dar es Salaam tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Hali ya usalama imeimarishwa kwa mujibu wa taarifa za vyombo. Kwa ni wajibu wetu kwenda kupiga kura na kwenda kuendelea na shughuli zetu kama kawaida.
Hamza Amri ni mwenyekiti wa guta za umeme mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama madereva wa guta za umeme wa mkoa wa Dar es Salaam tunatoa tamko letu kwamba kesho tarehe 29 mwezi wa 10 ni kwenda kupiga kura, sio kwenda kuandamana. Ni kwenda kupiga kura. Ukishamaliza kwenda kupiga kura, tunakwenda kwenye shughuli zetu za kusafirisha mizigo ya wateja wetu kwenda sehemu mbalimbali ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Madereva wengi wa guta za umeme sisi ni vijana kuanzia miaka 18 mpaka 35. Ndiyo taifa lenyewe. Kwenye takwimu hii nchi vijana ni asilimia 70 mpaka 80. Sisi vijana hatuna nchi nyingine zaidi ya hii. Hatuna taifa nyingine zaidi ya hii. Yaani hii nchi ndiyo mama yetu, ndiyo baba yetu. Leo hii tukisema twende kuandamana, nchi ikichafuka, hatuna nchi ya kukimbilia zaidi ya hii. Kwenda kuwa mkimbizi kwenye nchi za watu sio kitu kirahisi hata kidogo. Kwa hiyo nawasihi madereva wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam upande wa maguta ya umeme, kesho ni kwenda kupiga kura. Sisi tupo zaidi ya madereva 5,500 mkoa mzima wa Dar es Salaam. Kesho tukishamaliza kupiga kura, tunaenda kwenye shughuli zetu, kwenda kujitafutia kipato chetu cha kila siku, sio kwenda kuleta vurugu, kwenda kuandamana.
Kwa majina naitwa Benadeta Dietrich Kinyelo, ni dereva wa bajaji kwa upande wa watu wenye ulemavu. Mimi wengi wameongea mengi ambayo ya kuhusu amani, na mimi nasemea sitakuwa na mambo mengi zaidi tu kusisitiza kesho wanawake wa mama tujitokeze kwenda kupiga kura, tukatiki. Tukishamaliza kutiki turudi majumbani kwetu.
Tuwe na amani katika nchi yetu, yani tusipende kusikiliza watu kwenye masuala mitandaoni, maana mitandao inakuwa inataka kutuchafua. Kwa hiyo sisi tusisikilize masuala mitandaoni, twende tukapige kura, amani iendelee katika nchi yetu. Mimi sina mengi zaidi ya kusema hivyo, tunataka amani, tukapige kura.
Naitwa Dhulkifli Livingstone Kimaro, ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji kanda ya Buguruni, lakini ni mjumbe wa bodi ya SACCOS ya maafisa usafirishaji mkoa huu wa Dar es Salaam. Maafisa usafirishaji wa wilaya hii ya Ilala pamoja na mkoa huu wa Dar es Salaam, kwa pamoja tumeungana na kama ilivyokuwa ada tulivyokubaliana, ifikapo Oktoba tarehe 29, yani manake ni kesho, tunakwenda kupiga kura kwa viongozi ambao tumesikiliza sera zao na tumesikiliza ilani zao, ambao kwetu sisi tunaona ni kwa namna gani watakavyoenda kutuletea maendeleo.